Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 30 na mstari wa 17, anasema nitakurejeshea afya yako, asema Bwana, maana wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Kila aliyekudhalilisha, aliyekufanya kwamba hakuna, Mungu anarejesha afya yako. Ewe mwenye HIV positive, Mungu anaondoa hiyo ugonjwa wa HIV positive. Mungu anaondoa huo uvimbe. Mungu anaondoa ile mirija ya kwenye kizazi ambayo kila wakati imekuwa ikikusumbua usipate ujauzito. Mungu anaondoa mapito leo mwisho wake. Mapito aliyopita leo mwisho wake. Mapito ya laana leo mwisho wake. Mapito ya kusingiziwa uchawi leo mwisho wake. Mapito waliokuvalisha roho za kukataliwa leo mwisho wake. Mapito ya njaa leo mwisho wake. Mapito ya kuzuiliwa leo mwisho wake. Mapito ya kupandishwa cheo leo mwisho wake. Kuna mtu ambaye ulikuwa unastahili kupata eneo lako kubwa, eneo lako kubwa la baraka, eneo lako kubwa ni kama shamba, ni kama shamba. Ulikuwa pata eneo lako kubwa, lakini angalia, kuna roho iliyoinuka, ukanyang'anywa, ukabakishiwa kipande kidogo tu, alafu unapodai watu wanakupuuza. Kila aliyenyang'anywa haki yake, iwe ni mipaka ya shamba, iwe ni kesi, iwe ni kuzuiliwa, wanarejesha wenyewe, watarejesha wenyewe. Maana hayo mabaya waliokutakia wewe yanarudi kwao, hayo mabaya yanarudi kwao, hayo mapigo wanarudi kwao, na watakaa kikao, watasema tulichokosea ni mahali fulani, ili tupone twendeni kwa yule mtu fulani, rejesheni kile kitu. Bwana anasema hiyo haki yako inaenda kurejeshwa, hiyo haki yako inarejeshwa. Hilo shamba lako, kuna mtu amenyang'anywa shamba, kuna mtu amenyang'anywa shamba. Kama amenyang'anywa shamba, una mgogoro wa shamba, kimbia hapa kwenye madhabahu, kimbia hapa kwenye madhabahu. Kuna mtu amenyang'anywa shamba ama ploti ama haki yake ikanyang'anywa, akabakiwa na kipande kidogo, kimbia hapa Jesus, kimbia hapa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuzuia? Wewe ulionyang'anywa aseti yako, wewe ulinyang'anywa aseti yako na huna nguvu kwa sababu hauna hela, hauna hela. Watu wamekuzunguka wakakunyang'anya, wakajipanga na ushahidi wakakunyang'anya. Mungu ananiambia narejesha aseti zao, narejesha aseti zao. Mungu anapofikisha watoto wake, yeye ni mhukumu wa haki. Anapofikisha watoto wake kwenye kilele cha baraka, sikiliza, anapita kama moto ulao, anapita kama FFU, fanya fujo uone. Sasa anakuja, hata kama alikuwa wataki, watakutafuta, watasema tumefanya makosa. Pokea haki yako kwa jina la Yesu. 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 Pokea haki yako. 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 Jesus. Pokea haki yako. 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 Jesus. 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 Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Jesus. Pokea haki yako. Korabashaka. Korabashia. Korabashaya masondarabosa.